Nimechoka kutamani tamani waume za wengine, ninasubiri wa kwangu kutoka kwako. Ninasubiri wa kwangu. Hata kama sijui kuimba lakini namsubiri huyo. Ninasubiri wa kwangu kutoka kwako. Ninasubiri mwe, eti nikafanye kazi mimi. Mimi nifanye kazi? Kazi za nini sasa? Wakati hapa nikijiremba hivi, nikichati, nikimpigia nabii wa ishara, ataniambia nitapata. Na ameshaniambia hapa nitafute kijana yeyote ni mlagai, anipe walau 200,000 hivi 300,000, nikamtuliza nabii aendelee kunitolea unabii kwa ajili ya jina langu. Nimechoka kutamani waume waume. Jamani, hivi naongea toka hapa kwa toka naangalia ama uko busy. Naambia hivi, hamjaona hili group la wachumba? Fundi, naongea na wewe, hujaona group la wachumba?
Grupu la wachumba. Yaani mimi niache kufanya kazi naanza kushangaa grupu la wachumba.
Kwa hiyo mnashinda mnashona hapa kabisa, mwanamke unashona.
Ili iweje?
Hebu nikae nisogee huku ni.
Eh, asi
Yaani mimi nimeingia kwenye grupu fulani la inaitwa grupu la wachumba, mle unachumba na maombi, alafu sasa kwenye hilo grupu tunamtumia nabii.
Jamani, hodi.
Karibu.
Nashukuru Mungu jamani, leo naona mdogo wangu Dasara, nguo yangu itakuwa tayari.
Bado kidogo ndio inamalizia.
Naelekea kazini mama, jioni naingia kazini. Nashukuru Mungu, lakini nimemkuta mdogo wangu, labda atakuwa amekuja kujifunza naye huko.
Fanyaje?
Si atakuwa
kujifunza nini?
Tunamshauri lakini haelewi.
Tunamshauri anataka kujifunza.
Mimi hapa nimekuja kuwashauri hao kwamba wanavyovifanya ni wanawake, kwani kujitesa?
Yupo kwenye magrupu ya uchumba.
Mwanamke ni kulala, kujipodoa, kusubiri kuolewa.
mdogo wangu. Mdogo wangu, si ujifunze hata kazi ya cherehani.
Dadi, naonekana unapingana na Mungu. Mimi nimepigia tena sasa hivi nimempigia nabii anaitwa Nabii wa Ishara Tanzania.
We dada, si ufanye hata kazi ya cherehani ujifunze, mdogo wangu.
Kazi za wasiosoma hizi.
Unasema
Kazi za wasiosoma. Mtu akimaliza la saba akifeli mtihani ndio anakuja kujifunza kushona. Au akimaliza form 4 akifeli mtihani ndio anakuja kujifunza kushona.
Mbona mi sijafeli mtihani na shona?
Labda pengine wewe umepitwa na wakati, lakini mimi kufanya kazi.
Lakini mbona tunapata
Kwanza hapa mnanichelewesha. Kuna wimbo nilikuwa nausikiliza hapa unasema nasubiri.
hebu nenda nyumbani kasubiriki mchumba wako kwako huko.
Ni washauri hawa.
Kasubiri. Nenda nyumbani, nenda huko. Nenda wewe.
Naenda kuchati.
Nivikute vichafu.
Naenda kuchati.
Wadogo zangu, naomba mnisikie. Hivi mnajua sababu za wanawake wengi sana kudharaulika ni kwa sababu wanakuwa wanapenda kuwa tegemezi.
Ndiyo.
Yaani wao wanachojua ni kwamba mimi kwa sababu ni mwanamke, anakuwa hataki kufanya kazi, na wengi wanaolewa sio kwa sababu wanakuwa wametaka labda wamefika labda ni wakati wa kuolewa, ila wanaolewa ni kwa sababu ya uvivu.
Eh.
Kwa hiyo unakuta kwa hali na mali anakuwa anatafuta mwanaume ambaye atakuwa anamlea, ambaye atamlemea, atakuwa anampatia kila kitu, atakuwa na mtateseka sana kwenye ndoa.
Ndio.
Mtateseka sana, fanyeni kazi.
Sana.
Ndio.
Na hata mwanaume ambaye atakuja kutaka kukuoa atajiona na bahati. Mnajiona mna bahati kuolewa kwa sababu ni wavivu.
Kweli kabisa.
Kweli kweli.
Itokeaje basi mkaka anakutana na mwanamke ambaye anamuoa, yaani mpaka yeye mwenyewe anaona tu kabisa, da, kwa kweli sikutegemea kumpata mtu kama huyu. Sio wewe hivi una laana gani wewe? Una mkosi gani? Una kilema gani hapo mpaka uanze kuona kuolewa ni bahati? Una mkosi gani wewe? Kwa nini wakaka wenyewe hawaoni kama kukuoa wewe ni bahati? Ni kwa sababu wao wanakuwa wanajitosheleza na kila kitu. Ndio maana tunatukana majina ya kila aina wanawake.
Kweli kabisa.
Mnaitwa magolikipa, mnaitwa sijui majina ajabu ajabu, ng'ombe wewe, unaenda kuolewa kuna kuwa unapata shida. Na wakati mwingine unakuta mwanaume anakupiga, anakuletea wanawake. Ni kwa sababu gani? Anakuwa anajua huna kwa kwenda, kwa sababu una kazi yoyote. Wadogo zangu, mshikeni Mungu na kazi.
Naam. Amen.
Mufanye kazi ili udada wenu uwe na thamani machoni penu na machoni pa Mungu na machoni pa watu. Mufanye kazi na ibada sana.
Sawa.
Mimi niwatakie siku njema. Fundi, naomba uniandalie nguo yangu, nahitaji kwenda kazini jioni. Tafadhali uniandalie nguo zangu. Haya, mimi naenda.
Asante, karibu.
Asante.
Huyu Mungu, jamaa Mungu ana akili. Je, ana akili kama nani? Hakuna mtu mwenye akili kama Mungu. Ameniumba mimi mtoto wa kike. Ehe, nitatesa ulimwenguni humu. Hapo eti nikafanye kazi. Mtoto wa kike. Nasubiri mchumba kutoka kwa Bwana.
We Sifa, mdogo wangu, bado umelala mpaka sasa hivi Sifa? Ina maana haunisikii?
Unasema?
Mdogo wangu umelala mpaka sasa hivi kweli?
Nimedeki ndani, nimeosha vyombo, yaani kufanya kazi, kufanya biashara hujui, kushona na kwenyewe hutaki.
Unataka nifanyeje dada?
Mdogo wangu, sasa utakuwa ni mtu wa aina gani ambaye huwezi kufanya chochote, alafu mtoto wa kike wewe?
Yaani mimi ndio maana nimekuwa hapa namshukuru Mungu kwamba sasa kuna ujumbe hapa nilikuwa sijamaliza kujibu.
Uongeage uniangaliage usoni.
Kuna nabii mmoja anaitwa nabii wa ishara. Nimempigia na simu amenitabiria. Lile jina langu la Sifa la zamani hilo sio Sifa sasa hivi, sasa ni Upendo. Katika majina ambayo amenitabiria kwamba Upendo, yani unakuwa unapendwa na wanaume sana.
Kwa wewe mwanaume gani ambaye atakupenda ukiwa mtu wa kulalalala hivi?
Yaani hapa mimi na chati, nabii wa ishara ameshaniambia kwamba mimi nitapata mchumba, jina langu natabiri wachumba wako dabo dabo.
Kwa hiyo wewe
Kwa hapa mimi ni kulala, ni kuchati, ni kumpi tena tena, usinicheleweshe, nataka nimpigie tena nabii wa ishara nitabirie tena.
sasa ukiwa unalala hivi
Maana anaponitabiria mimi nasikia vizuri sana. Ebe,
sasa wewe ukiwa ni mtu wa kulala hivi, mtoto wa kike kweli unalala, hutaki kufanya biashara, hutaki kufanya kazi yoyote, unataka uwe mtu wa kujiuza wewe?
nimeshakwambia mbona unielewi?
Uongeage uniangaliage usoni.
Kuna ujumbe naangalia angalia hapo, sije ukapita wote sijaumalizia. Nakwambia hivi, mimi mtoto wa kike nitaolewa.
Kwa hiyo
Alafu nikiolewa najua sitaolewa na mwanaume ambaye yupo yupo ndio.
kama utaolewa, ndo huwezi kuosha vyombo, huwezi kudeki, huwezi kufanya biashara.
Kwani nini kazi ya binti msichana, binti wa kazi anakuwa na kazi gani kwa mfano ndani?
Na unajuaje kama utaolewa na huyo mwanaume ambaye unamtaka wewe?
Mungu atafanya, nabii ameshaniambia. Dada, mbona unielewi? Nabii ameshaniambia kwamba yani kwa jina langu kwanza la Upendo. Hata nikaa tu kitandani mimi nikaa tu najipodoa, najilemba lemba. Kwanza hapa nataka nianze na hapa.
Kwa hiyo toka Sifa umebadilishiwa na jina la Upendo ili uweze kupendwa na wanaume.
La Upendo ndo linapata wanaume, linawanasa nasa wengi. Nitaolewa mimi haraka.
Nisikilize mdogo wangu nikwambie, hayo maisha unayoenda nayo hayo maisha ya kushinda umelala muda wote, huna kazi unayofanya, huna chochote kile ambacho unakifanya, huna hata biashara unayoifanya. Na ndio maana wanawake wengi wanakuwa wanapata tabu kwenye ndoa ambao wana akili kama ya kwako, kwa sababu na wenyewe walikuwa wanajua kwamba watakuwa ni watu tu ni watu wa kulala. Ndio maana wanaitwa magolikipa wanawake wengi. Mnashusha hadhi za wanawake nyie. Hivi naongea na mtu hapa kweli?
Nakusikiliza, lakini sasa mimi sina cha kukujibu.
Unanisikilizaje wewe? Umeweka hivi makorokoro masikioni wewe.
Kwa nini simsikilize nabii anavyonitabiria mimi nitapata mchumba mwenye hela nyingi?
Kwa hiyo nabii wako ana maana sana kuliko Mungu eti?
Sasa Mungu anaongea kupitia manabii. Hujui?
Sawa mdogo wangu, ila ipo siku utakuja kunikumbuka.
Hujui? Aka.
Hata ukipata huyo mwanaume unayemtaka ambao ukamtega ukapata wa kuolewa naye, utateseka sana. Kwanza utaitwa golikipa, kwa sababu hamna mwanaume ambaye anapenda kuishi na mwanamke ambaye hafanyi kazi kama wewe. Atakuwa anakuta tu wewe upo upo kila kitu na unakuwa ni mtu wa kuomba kila kitu. Na hata unataka hela sijui ya nini, wewe wa kuomba. Kweli?
Atanipa. Mimi msaidizi atakuwa ananipa.
Sifa utanikumbuka na hilo jina lako la Upendo hilo ambalo umepewa na nabii wako utakuja kunikumbuka.
Atakuwa ananipa. Amenipa. Sikukumbuki.
Haya,